Mkutano na viongozi wa mikoa ya kichama yote 11 katika Zanzibar. Nawashukuruni sana sana. Na siwezi kumaliza shukurani hizi bila kumshukuru katibu au naibu katibu wa idara ya organization ambaye ndo kazi yao hasa hii ya organization, ndugu Omar Alishehe, asante sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika toka Pemba na leo hii hapa Unguja. Nawashukuru sana viongozi ambao mmeitikia wito wetu. Tunajua leo ni siku ya kazi, lakini tuliona ni muhimu kwamba, na ameeleza kaimu mwenyekiti wa chama kwamba maamuzi ambayo tuliyafanya kwenye kamati kuu yasiishie kwa wajumbe wa kamati kuu, tuyafikishe kwa viongozi wa mikoa, tuyafikishe kwa viongozi wa majimbo, tuyafikishe kwa viongozi wa matawi, ili waweze kuyafikisha kwa wanachama. Na makamu wa kwanza wa rais ameeleza mchakato mzima vizuri, ameeleza nia yetu thabiti ya kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kwa maslahi ya Wazanzibari na sio kwa maslahi ya viongozi wachache. Na makamu mwenyekiti wa chama ameeleza kadhia nzima ya Konde kule Pemba na hatua ambazo kamati kuu ya chama imezichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaporejea kwenye uchaguzi utakaoitwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi uwe ni uchaguzi ambao utafanyika kwa namna ambayo matokeo yake yataaminika na matokeo yake yataonyesha uhalisia wa ukweli wa wananchi ni nini ambacho wanakitaka. Kabla sijaeleza kazi ambayo kamati kuu iliniagiza kuzunguka visiwa vyote viwili kueleza, ni muhimu nieleze kwanza faraja ambayo sisi viongozi na wajumbe wa kamati kuu ya chama tumekuwa nayo kwa kazi kubwa ambayo mjumbe mwenzetu wa kamati kuu na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amekuwa akiifanya toka tulipomkabidhi jukumu lile la kumrithi marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Watu wengi walikuwa na mashaka, watu wengi walikuwa na wasiwasi kwamba labda baada ya Maalim kuondoka kutangulia mbele ya haki tutatetereka. Watu walikuwa na mashaka kwamba labda ndugu yetu Othman hataweza kuvaa vizuri viatu vya Maalim. Na hakika hakuna mtu ambaye anaweza kuvaa viatu vya Maalim, hakuna. Maalim ni Maalim, hapatakuwa na Maalim mwingine. Lakini faraja ya kazi kubwa ambayo Othman ametusaidia kufanya inaonyesha alikuwa mwanafunzi madhubuti wa Maalim Seif. Kwenye vita ambayo wataalamu wa medani za vita wanatuambia ina ushindi wake una raha, ni ile vita ambayo unashinda bila kutoa risasi hata moja. Ndio vita ambayo Othman ametushindisha kuhusiana na kadhia ya Konde. Kuna watu walidhani tutaanza kuleta vurugu, kuleta fujo ili kushinikiza, lakini kazi ya kutumia akili na maarifa ambayo kiongozi mwenzetu alituongoza kuifanya. Hivi mmewahi kusikia CCM wamejitangaza kushinda wakarudisha walichoshinda? Mmewahi kusikia? Imewahi kutokea kwamba CCM wamelichukua jimbo kwa mbinu walizofanya wenyewe, halafu baadaye akasema da, haya bana, jimbo lenu hilo hapo bana? Imewahi kutokea? Ndo kazi ambayo makamu ametufanyia.
Tunafarijika kwamba ile kazi, ile joto, energy, nishati ambayo Maalim alituwekea, Othman amefanya refueling tu, ameongeza nishati zaidi na tunaendelea mbele, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutafika kule ambapo Wazanzibari wanataka kufika. Inshallah, inshallah, inshallah tutafika. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati kuu ambayo tayari yenyewe imempongeza na kumshukuru ndani ya kikao, lakini ndani ya viongozi wa mikoa yote ya Unguja, Pemba tumeshafanya, tunapenda kukushukuru sana Othman. Na sisi tutakuwa nawe kama ambavyo umeona bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunafika kule ambako tunatakiwa kufika, kwa sababu lengo letu sisi kama chama ni kusaidiana tu kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa bora zaidi, Zanzibar inapata haki zake, wananchi wanaishi maisha yaliyo bora zaidi, na ndio kazi ya chama cha siasa. Na kuna tofauti kubwa kati ya ukitazama katiba za vyama vya siasa vyote hapa nchini kwenye lile eneo la malengo na madhumuni. Ukisoma ya CCM utaona lengo lao, shabaha yao ni kushika dola, na vyama vingine hivyo hivyo. Lakini soma ya ACT, shabaha yetu ni watu, maendeleo ya watu. Lakini ili kuyafanya hayo maendeleo ya watu yapatikane, tunaingia kwenye uchaguzi, tushike dola ili tuweze kutekeleza sera zetu. Lakini hatujaanza na kushika dola. Wengine wote ukisoma shabaha kushika dola, sisi tumesema shabaha yetu ni maendeleo ya wananchi, na ili tuweze kuyafikia hayo maendeleo tutashiriki chaguzi, tushike dola ili kuweza kutumia rasilimali za nchi kuwaendeleza watu. Ndio ACT tunavyosema. Kwa hata mchakato wa kushiriki kwenye uchaguzi, ndio maana sisi tulivyoingia, tumeingia miguu yote. ACT haijaingia kwenye serikali nusu nusu. Ilikuwa ni ama tunaingia au hatuingii. Baada ya majadiliano tulivyoamua kuingia, tukaingia kiukamilifu. Mawaziri wetu wana maelekezo maalumu ya chama kufanya kazi ya Wazanzibari bila ubaguzi, kufanya kazi bila kuangalia mtu amebeba kadi gani ya chama. Sisi hatujui wenzetu kama wameelezwa hivyo, lakini angalau kwetu sisi hawa wakina Othman wote wana maelekezo hayo. Tusisikie kuna mtu amebaguliwa anahitaji huduma eti kwa sababu sio mwanachama wetu, sababu lengo letu sisi ni Zanzibar, ni Wazanzibari, na tutaendelea kuwa hivyo kwa sababu ndiyo lengo hasa. Hamwendi kwenye siasa kwa ajili tu ya kupata mamlaka ya kisiasa. Lazima myatumie mamlaka ya kisiasa kwa ajili ya maendeleo ya watu, na ndiyo dhamira yetu, ndiyo shabaha yetu, na ndiyo kazi ambayo tutaendelea kuifanya tukiwa ni washirika wadogo kwenye serikali, na inshallah huko mbele tukiwa ni washirika wakubwa kwenye serikali. Kazi yetu itakuwa ni hiyo tu. Sasa kwa muda mrefu hatukuwa tumeamua kuwaeleza viongozi wetu na wanachama wetu kwamba baada ya madhila makubwa yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2020, uchaguzi mbovu kabisa kupata kutokea katika historia yetu, ni nini hasa kilikuwa makubaliano kati ya viongozi wetu wakubwa wawili, Maalim Seif na Dr. Mwinyi, ili sisi tuingie kwenye serikali. Nini hasa? Tuliingia tu? Tuliamua tu kuingia? Hapana, kulikuwa na majadiliano. Na baada ya mambo ya Konde kutokea, tukaona, manake sisi ni waungwana, Tuliona majadiliano yale na makubaliano yale yasiwe wazi, ili tutoe nafasi kwa wenzetu kuweza kutekeleza kwa pamoja, kwa sababu tulijua kwamba ndani ya wenzetu si wote wanaotaka maridhiano ya Wazanzibari. Kuna watu ambao hawapendi hilo na watatumia nafasi yoyote kulizuia lisiwe. Kwa tukasema ni vizuri viongozi tujue, viongozi tuliambizana, lakini tusilishushe chini kwanza. Lakini yaliyotokea Konde na kabla yake Pandani na wadi ya Kinuni, tukasema ile hekima yetu ile, wale wahafidhina wanapata nguvu zaidi. Kwa hiyo tukikaa vibaya tutakwenda hivi, hakuna ambalo litakalofanyika, mtakuwa tu mmekaa serikalini, hali ya maisha ya wananchi bado ni ile ile, kwa sababu ili Zanzibar iweze kupiga hatua, mtu atakayekuambia kwamba chama kimoja peke yake kinaweza ikaisogeza mbele Zanzibar, huyo ni muongo. Zanzibar kwa nature ya siasa zenu miaka yote lazima mridhiane, lazima mwende pamoja, hata kwa vizazi viwili. Sasa tukaona kamati kuu ikaagiza, na wajumbe wa kamati kuu wako hapa, kwamba viongozi sasa nendeni mkaeleze kwa viongozi wetu wa chini na wanachama nini kilikuwa makubaliano kati ya Maalim Seif na Dr. Mwinyi, ili nyinyi viongozi wa chini, mikoa, majimbo, matawi na wanachama, mkiona yale mambo hayawi, mtuhoji sisi, mtuwajibishe sisi kwa kutokuyasimamia yawe. Ndio sababu hasa ya kamati kuu. Ndio sababu hasa ya kamati kuu kutuagiza tufanye hivyo. Sasa kulikuwa kuna makubaliano ya msingi matatu kabla ya kuingia serikalini. Moja limetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Sababu la kwanza, Maalim alimueleza Dr. Mwinyi kwamba hatuwezi kusogea popote kama bado watu wetu waliokamatwa wakati wa uchaguzi kwa sababu za kisiasa na waliotekwa bado wamo ndani. Kumbukeni kipindi kile ndio kipindi ambacho naibu katibu mkuu wetu na baadhi ya wanachama wetu wametekwa, hatujui wako wapi. Na ndani ya siku mbili tu baada ya pale tukaambia bana, haya Nasoro Mazrui huyo hapo na wengine aliokuwa nao, na tukaanza kupata taarifa, wakina Pavu wakawa wanatuletea taarifa bana, kuna wanachama wetu wamekutwa barabarani sehemu fulani, wamekutwa porini sehemu fulani, yani walikuwa wanawaachia tu. Sisi hatukufanya tatizo, tukawachukua waliotakiwa kwenda mahospitalini wakaenda mahospitalini kwa gharama zetu, na mpaka sasa bado tunadaiwa. Tuna hospitali hapa bado tunadaiwa kwa sababu ya kuwahudumia watu wetu ambao waliumizwa kwenye uchaguzi. Sasa lile kwa kiwango kikubwa limefanyika, sababu kundi la mwisho la watu ambao walikuwa wamekamatwa ni wale waliokuwa Pemba, waliosingiziwa kwamba wameua askari, sio? Wakanyimwa dhamana, wamekaa miezi 8 gerezani. Wameachiwa siku moja tu baada ya makamu wa kwanza na Babdun na viongozi wengine kina Bimani kukutana na Rais Samia, sababu ni moja ya jambo pia walimwambia. Na siku ya pili Omar Sheikh akatujulisha, jamani, wale watu wetu bana, dhamana imetoka, wametolewa. Sema sawa, shukran. Wamekuwa waungwana, wametekeleza hilo, limetekelezwa lote. Mawili bado hayajatekelezwa. Moja, tulikubaliana, Maalim na Dr. Mwinyi walikubaliana kwamba kutakuwa na uchunguzi, Kiingereza wanasema inquiry, wa matukio yaliyotokea wakati wa uchaguzi.
Watu kuumizwa, watu kuuawa, watu kupigwa na kadhalika, ili tujue wanani walifanya vitendo vile, kwa maana ya majina yao, wawajibishwe, na wale ambao wameathiriwa walipwe fidia kwa kuathiriwa kwao. Wakubaliana kwamba mchangia serikalini, hilo ni jambo ambalo litafanyiwa kazi, hilo halijafanyiwa kazi. Na mnajua namna ambavyo watu wetu walivyoumia. Mnajua namna ambavyo kuna wengine ilibidi tuwapeleke nje ya nchi kwa matibabu. Mjumbe wetu wa kamati kuu ndugu Jussa kakaa ndani zaidi ya miezi 5 kwa vipigo wakati wa uchaguzi. Sahili bado kamati kuu imeagiza kwamba wenzetu walioko serikalini na sisi viongozi wa kitaifa tulisimamie hili lifanyike. Tunajua na CCM nao wana malalamiko yao, wanasema sio kuna watu wao na wenyewe walipigwa, kuna askari sijui walipigwa, wengine kama hivyo wenzetu wamepelekwa jela kwamba askari aliuawa. Sisi jibu letu ni jepesi sana kwao. Uchunguzi si utakuwa huru? Huo uchunguzi huru utaonyesha waliopigwa upande wetu na kuumizwa na kuuawa na waliopigwa upande wenu. Kwa hiyo kama kuna upande wenu pia kuna watu wenye matatizo, na wenyewe pia haki itendeke. Sababu sisi tunataka haki kwa watu wote, si ndio? Hatutaki haki kwa watu wa ACT peke yake, si ndio? Kwa hakuna sababu yoyote ya kutokufanya uchunguzi huo. Haujafanyika, kamati kuu imetuagiza tuhakikishe hili linafanyika. La pili ambalo halijafanyika, ambalo lenyewe lina makorokoro mengi sana, ni hili la kuwepo kwa tume ya maridhiano. Kwa sababu sisi tunaamini kuwa maridhiano hayapaswi kuwa maridhiano ya juu. Inapaswa maridhiano yashuke mpaka chini. Tunajua bado, pamoja na kwamba imepungua kidogo, taarifa tunazipata kwamba imepungua, lakini bado kuna manyanyaso ambayo viongozi wa serikali wa ngazi za chini kama masheha wanafanya dhidi ya watu wa upinzani. Na sisi jambo letu ni rahisi sana. Hawa kwa nini hawachaguliwi na watu? Kwa nini wasiwe ni watu ambao wanapigiwa kura? Kama haiwezekani, basi kwa nini hiyo ni wana CCM tu? Kwa hili ni jambo ambalo linapaswa lijadiliwe kwa kina. Kuna mamifumo ya serikali za mitaa yanavyopaswa kuwa, na kuna wataalamu kwa ajili ya kujadili mambo kama haya. Sasa hili la tume ya maridhiano kama nilivyoeleza awali lina mambo mengi. Sababu ndani yake ndio kuna mabadiliko makubwa yanayopaswa kufanywa kwa vikosi. Tunajua kwamba wale wakuu wa vikosi waliokuwepo wakati wa uchaguzi wote wameshaondolewa, wameteuliwa wengine. Ni hatua kubwa imepigwa, lakini haina maana kwamba mfumo wa utesaji, mfumo wa udhalimu kwamba na wenyewe umeondoka. Sababu hili ni la kisheria kwamba vikosi vinapaswa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Vikosi vinapaswa kulinda haki za watu, sio kuumiza watu. Kwa hiyo ndani humo kuna swala zima la mabadiliko ya vikosi na vile vile mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Sasa haya yote bado hayajafanyika kwa maana ya tume ya maridhiano, lakini pili, hayo mabadiliko ambayo nimeyataja. Sana hili nalo kamati kuu imeagiza wenzetu walioko serikalini na sisi viongozi wa kitaifa tuhakikishe hili linatekelezwa. Na nyinyi viongozi wetu sasa mmejua, lazima na nyinyi mtuwajibishe sisi ili tuwabane wenzetu huko vipi. Haya mambo haya ndio ambayo tumekubaliana, na haya mambo hatujayaweka kwa maneno, yapo kwenye maandishi.